Ati bwanako analipwa 30,000 na mchele yenye unakula ni Blue Label. We unataka mtoto wenyewe ajiue. Hi guys, welcome to my channel Esther Migwi. Kwa channel yangu tunaweka yote wazi, hakuna kuficha. Nowadays everyone is complaining the economy is bad and it's true. Economy imekuwa mbaya. But unajua kuna wale watu wanaishingi maisha yenye hata hawawezi afford. Unastukia mtu analipwa 20K. Kama income yako ni 20K, unastahili kukaa nyumba ya less than 5000. Imagine mtu analipwa 20,000 anakaa nyumba ya 10. Eh? Hebu watu wafanye hesabu na before uoe mtu angalia kama huyu anakupeleka hell. Kuna wale watu tu stubborn. Unastukia mtu anajua unalipwa 20K na anakwambia ukae nyumba ya 10K. Mtakula mawe. Honestly. Hey, wanaume, hebu watu waangalie. Niliangalia hivi nikaona kuna watu wanakaa maisha yenye hawawezi afford na hawana hizo pesa. So throughout unakaa tu madeni, Fuliza, Tala, kila place uko na tuloan mpaka kwa Shylock, na ni maisha unakaa yenye uwezi. No wonder unaona mtu anafika miaka 50 akiwa hana hata kakitu. Alafu ukiwaambia mtu amefail anakasirika. Imagine kama income yako, kama unapata 20,000, unastahili kukaa nyumba ya 25 ama 3000. Si place yenye una strain kulipa. Unastukia kama mtu unakaachia thau. Eh? Kuna mtu aliniambia aliachia bibi yake 1000 akapata ni kama kuna celebration kwa nyumba. Alienda akanunua ka KFC tufoka ameweka hapo kando, jamaa alianza kusweat. Akiimagine hana pesa ingine na 1000 angenunua tu vitu twenye tu at least hata kama ni unga mbili hivyo. Najua saa hii economy ni mbaya. Ukiona kama mtu kana overspend, hiyo ni very risky. Hebu kapeleke seminar kajue kumanage finance. Juu imagine unastukia umeachia mtu thao KFC. Mtu wa kukula KFC unajua ni mtu anaearn more than 50. Juu obvious KFC ni 50, ni 550. Na hiyo ni chakula ya mtu mmoja. Hebu imagine unaachia mtu 5000 afanye shopping, anaitisha KFC wakule na watoto. Honestly, sio ni depression itakugonga. Hebu kwanza watu waangalie kama mtu mwenye unaoa ni mtu anaweza fanya budget mzuri. Eh? Kuna mtu unaachia kadhaa anajua akimbia kwa soko anunue cabbage mbili tu viazi aweke hapo. Lakini wengine, Ati bwanako analipwa 30,000 na mchele yenye unakula ni Blue Label. We unataka mtoto wenyewe ajiue. Hey, budget zingine ni za watu wako wanaearn more than 50K. Mchele yenye kilo moja ni 350. Ati mtu ananunua ka kilo moja. Na unajua kilo moja mtakula siku mbili. Unajua vitu zingine ni watu wana force issues. Sikatai ni kubaya, but watu wengine wana exaggerate. Unajua kuna saa hii ni kubaya. Unastukia mtu hawezi lower class. Saa hii unastahili kukula yenye inapatikana. Kama income yako ni 20,000, bibi yako anastahili kukula mchele yenye anachagua. Ajue tu anaichagua mchana before giza iingie. Si kujiweka class yenye uwezi afford. Mtoto wa wenyewe amekopa anaenda na kiatu bila hata sole. Juu ya class yenye wanawake wanajiweka, ati hutaki kuaibika, ati huwezi kula kama beggars. Hey! Kama bwanako mshahara yake haijafika 50K, bishori unastahili kuisikia tu harufu kwa neighbor. Ustahili kukula mchele expensive. Ati na unga nataka ile unga expensive. Mtu kama huyo anastahili aende kisiagi. Kama mtu hawezi accept zile situation ziko, ebu arudi akae na mamake. Ati mi siwezi kula mchele cheap, siwezi kula vitu cheap. Hey, unakaa aje maisha ya mtu ako na, yani mtoto, hey, hata sijui niseme aje. Unastukia watu wanakaa maisha ya PS na hawana income. Hiyo si ni depression itawagonga mkiwa na miaka 70? Ebu mtu a accept life venye iko. Kila kitu na wakati wake. Si ati unajiweka class ingine, eh? Ati lazima uvae nguo za Turkey. Unajua nguo ya Turkey ile cheapest ni 5000. Ati lazima uonekane tu. Hata utambui kama uko na future. Utakuwa motivational speaker mwingine na ukiambiwa umefail unakasirika. Na mtu ni maisha alikaa yenye hawezi afford. Ati unastukia kila wiki KFC. Alafu unajua kuna wale watu hawananga courtesy.
Ati umepewa tu pesa umanage. Hebu mtu aepukane na watu kama hawa. Unapea bibi yako afanye budget, pesa nusu yake anatuma kwao. Huyu sasa ni depression direct anakupea. Si ati na discriminate watu, but watu wana exaggerate. Utasikia usijaji watu, hatuwezi kaa kama beggars. Mtu amekopa Tala, M-Shwari, kila place kwa Shylock ako na loan kwa sababu ya maisha yenye unataka kukaa mtu awezani nayo. Mm? Ati unapata kamtu dustbin kamebeba mchele ya Blue Label. Mchele yenye deputy president anakula kwake. Ndio wewe unakula na una income important. Hey, watu wana exaggerate. Hmm? Hebu mtu angalie, mtu asikupe depression before you reach 60, hata 50. Mtu anataka umuweke maisha ya PS. Hmm? Na wewe income yako hata haijafika 30. Honestly, watu wana exaggerate. Na msisahau kama income yako haijafika 50, mtu akule mchele ya kuchagua ile cheap. Si ati mtu anakuweka class yenye wewe labda hata uuze viungo zingine kwa mganga umfurahishe. Hapana. Si mtu akishindwa na hiyo maisha arudi kwao. Hmm? Ah, vitu zingine watu wana exaggerate. Nitakuwa nawatengenezea budget. Tumesema kama income yako haijafika 50, ni 20, 30 and below. Hmm? Mtu wa 20 akae single ama nyumba ya 3000 isipite 5 ama ikienda sana tano. Unastukia kama mtu kanalipwa 30. Kwanza huyu wa 20 akipandishwa tu aende 30. Anakaa own compound. Hmm? Unajua unaweza kaa maisha ingine, hey, na kasukari quarter throughout juu umejiweka class ya masoni kuna uwezani nayo. Unastukia mtu anakaa nyumba ya 40, kasukari quarter, majani ya 10. Hata Nescafe hata wai afford. Juu ya kuforce issues, utaki watu wakucheke. Si kila mtu anakona maisha yake. Hmm? Unastukia umepea mtoto wa wenyewe hata hakuna kitu atawahi hata jisaidia, hakuna hata future. Hmm? Kuna jamaa mwingine alinipea story, alinibeba place na pikipiki, alikuwa na pikipiki very expensive. Nikamuuliza, "Hii pikipiki yako ni ya kubeba kweli?" Akaniambia, "We, kiliniramba." Before corona ikuja, jamaa alikuwa manager wa kampuni kubwa Nairobi. Alikuwa ananiambia mimi watu wakipewa mabibi ni kama nilipewa ghost. Imagine mwanamke aliniambia tuhame kwa nyumba yenye tunakaa, wakaenda nyumba ya 40,000. Can you imagine unalipa nyumba ya 40,000, eh? Na income yake ilikuwa 70. Jamaa alikuwa analipwa 70 na unaona 70K ni pesa mingi sana, wange invest. So aliniambia corona ikikuja hawakuwa na kitu, ni hiyo pikipiki tu alinunua ya raha, nyumba hawajajenga, ni maisha ya juu. Ati mtu anataka aonekane kwenye anakaa ni kwa masonko. Jamaa aliniambia wakati corona ilikuja wakasimamishwa, kampuni ikafungwa, bibi alipelekwa ushago akae na mamake, hata kanyumba hakuna. Ilibidi jamaa arudi haso na hii pikipiki town ndio atumange pesa ya food. Honestly, wanawake mna exaggerate. Mi sijasema mtu aanze kudiscriminate wake akimwambia anatumia vibaya, but think twice juu bado uko na future. Hmm? Hii maisha unakaa Blue Label rice, mchele expensive, ati uonekane, kitakuramba. Thank you very much for the support. See you on my next video. Bye.